Akizindua mradi wa mashamba makubwa ya pamoja, yani Building Better Tomorrow BBT, eneo la Chinangali wilayani Chamwino mkoani Dodoma, Dr. Samia amesema huo ni mwanzo wa Tanzania kwenda kuilisha dunia kufikia mwaka 2030.
Mmetaka vifaa, vifaa nimewapa. Mmetaka ajira, ajira nimewapa. Mmekuja na wazo, nimesema zuri sana, endeleeni. Fedha nimetoa, sioni mtashindwa wapi.
Aidha, Rais Dr. Samia amewataka wadau wa kilimo kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kazi walizopewa wanazifanya kwa uaminifu na kiwango kinachotakiwa.
Makontrakta wa ndani tumesema kazi hizi tutakapomaliza miaka mitatu minne mbele, kazi hizi kwa asilimia kubwa ziende kwa makontrakta wa ndani, wakandarasi wa Tanzania wa ndani. Sasa katika kufanya hilo lazima tuone mmeonesha uwezo.
Naye Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema kuwa kutakuwa na vituo vya vijana wa kilimo 13 ambapo watapata malazi, chakula na mafunzo, na vijana 812 wanatarajiwa kuanza mradi wa BBT ambapo watapata hekari kila mmoja zisizozidi 10.
Serikali inatenga fedha kwa ajili ya hizi block farm system, na ndio mwelekeo, and this is the right direction. Kunaweza kutokea changamoto, tutakabiliana nazo changamoto as we move forward, kwa sababu huu ndio mwelekeo sahihi.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema mashamba hayo yanahitaji ushirikiano wa wizara zote ili kutimiza azma ya kuilisha dunia kwa kuwa Tanzania ina uwezo huo.
Tunatamani tuilishe dunia katika mazao yale ambayo ni ya chakula, lakini kwa sababu kilimo kitahusisha pia mazao ya biashara, ni dhahiri tunahitaji viwanda.
Nikiripoti Asha Haji wa ZBC.